Justice for Brian Kiplimo. How is there video evidence of what happened and somehow that Arab-looking man, he's still out free. He's still walking around. There's video evidence. Brian has reported to the police and somehow that man is still walking free. I'm telling you, in the Middle East, if you're African, you have to be careful. It's your word against theirs, even when it's not your word against theirs, because there's video footage, somehow they still win. Now, if you don't know, Brian Kiplimo is a Kenyan man working in Dubai as a taxi driver. He's actually been doing this for the last 2 months. But a few days ago, a man entered his taxi and then later on, he tried to make romantic advances at Brian. Brian respectfully declined the advances, but this man, he would not let it go. And when he realized Brian wants nothing to do with this, then that man got angry. He clearly has never been told no his entire life, because now he attacked Brian. He strangled him. Imagine that. Luckily, Brian was able to stop the vehicle and walk outside and call the police. But somehow, this man is still out there walking. And that's why millions of Kenyans on social media, they're demanding for justice for Brian. Right now, he's still in Dubai because his own company, they have his passport, so he cannot leave the country. He's being forced to go back to work with his injuries. Can you believe this? He is the victim and somehow he's the one being treated worse than the person who did this. Sadly, the Kenyan government has yet to reply, even though this happened 2 weeks ago. Imagine that. Millions of Kenyans are demanding for justice for Brian, but the Kenyan government, they've yet to say anything. But you let me know, do you think that the Kenyan government will actually do something to help Brian?
My people, si hata nyinyi mumeona na mumeconfirm hiyo story ya Brian Kiplimo, huyo passenger alikuwa amebeba venye alikuwa anajaribu kumharass na anajaribu kumstrangle. Huyo kijana akapiga nduru. Imagine wako kwa highway. This is what a lot of ladies go through. Sio lazima ukuwe harassed na mwanaume. Hata your fellow lady anaweza kukuharass. But when you come out at the limelight, try to seek for help. Unasikia wewe ulienda biashara ingine. Look at that man. Alikuwa at the line of duty. Mtu alikuwa amebeba ndiye anajaribu kumchokoza. And when we tell the government that you need to make sure that the people who are working outside Kenya are secure, mnafikirianga tuko jaba. Ndo hiyo video. Huyo mtu alikuwa anataka afanyiwe hivyo, si alikuwa kazi? This is what happens, my fellow Kenyans. Ni ile tu hamtakangi, mnatakanga kuona vizuri Kenya utendeka. Anyway, the government of Kenya, make sure that the people you are sending outside Kenya, juu unapatanga kakiru, si hata kakitu, unapatanga bonge la noti. Make sure they are secured. May justice prevail, starting from Brian Kiplimo. Juu hiyo ni kitu imekuja online, kila mtu ameona. Hey!
Why are you holding me? Ah, brother, what's wrong? Don't hold me, I'm driving. Why are you holding me and I'm driving? This one is not acceptable. Not acceptable. Not
We, huu kijana anaitwa Brian Kiplimo, ni taxi driver kutoka Kenya. Huu kijana alisafiri kwenda Dubai Kufanya kazi ya taxi driver. Aki huyu kijana tu ako kwa kazi yake vizuri, amebeba passenger vizuri, na kijana hana maneno, hata anaonekana tu mpole. Lakini hakujua customer mwenye amebeba hapo ni mnyama. Hakujua customer mwenye amebeba hapo ni mnyama. Yaani unaona vizuri huyo customer anatoka kwa kiti yake. Anatoka kwa kiti yake alikuwa amekalia, anakuja hii upande ya driver, nyuma ya kiti ya driver. Na kijana hata hakushughulika na hiyo juu hata hakuwa anajua kama kuna kitu mbaya inaweza muhappenia. But ni kama kuna kitu alikuwa ameambia huyu kijana, huyu kijana akaikataa. Juu unaona akimshikashika, unaona akimshikashika, na kijana usisahau anaendesha gari. Gari iko kwa highway. Gari iko kwa highway anaendesha. Unaona akishikashika huyu kijana, lakini kijana unasikia aki-argue. Unasikia aki-argue ni kama anamwambia achane na yeye, kitu kama hiyo. All of a sudden ule nini customer, yani anashika huyo kijana anamnyonga, anamnyonga kabisa, mtoto wa mama. Anamnyonga kabisa, anamnyonga kabisa. Na ni yeye anaendesha gari. We, but Mungu na yeye ni nani? Amepatia huyo kijana nguvu ya kujiokoa na kujitoanisha na huyo kijana, akaruka nje. Akaruka nje ya gari. Hapo ndio unasikia akiscream kabisa akisema, unataka kuniua, you want to kill me. We, haki hata kama huku kwetu hakuna kazi, Mungu atusaidie na asaidie watoto wetu. Mungu asaidie na asaidie watoto wetu. Yenye tu tunaomba ni justice kwa Brian Kiplimo. Ile tunataka ni justice. Juu hakuna venye unaweza kuwa umebeba customer na kila kitu imeonekana na CCTV imerekodi kila kitu, alafu tu mtu aachiliwe tu hivyo. Na nakuambia isipokuwa ni Mungu amepea huyo kijana nguvu, huyo customer angemuua kabisa. Juu alikuwa amemkaba kabisa kwa shingo na mikono mbili na amemshikanisha na kiti. Amemshikanisha na kiti nyuma. So hakuna venye huyo kijana angejiokoa. Ni Mungu tu ameingililia akapea huyo kijana nguvu ya kujitoa mahali pale. So tunaitisha justice for the Kenya taxi driver in Dubai.